Tuko hapa Kisonge kwenye eneo maalum ambalo alikuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Charles Hilary, ndipo anapoagwa, na hapa mtoto wake Faith Charles Martin yuko hapa kwa ajili ya kusoma wasifu wake na kumfahamu vizuri Charles Hilary.
Ya shughuli za kazi. Charles alikuwa shule wakati mimi nimeshaanza kazi Radio Tanzania, na alikuja kuniambia baadaye kwamba alikuwa ananisikiliza sana, na hivi karibuni tu kiasi cha miaka kama 5-6 iliyopita alinishangaza kidogo katika kudhihirisha hilo. Mwaka 1974 mimi nilikwenda kutangaza michezo ya Commonwealth huko Christchurch.
Hizi ni ripoti za Ayo TV, tunaripoti kutokea Kisonge. Mimi naitwa Satizadei.
Kana kumpata mtu dhamana aliyeweza kusafiri naye kwenda Dar es Salaam. Ilikuwa ni kwa nasibu kwamba mwaka 1968 mama yake mdogo Charles Martin Hilary aitwaye Ruth Sefu ambaye ni marehemu aliolewa na Bwana William Diva naye marehemu, na harusi ilifanyika hapa Unguja. Hivyo William Diva na mkewe walikabidhiwa Charles Martin Hilary akiwa mvulana mwenye umri wa miaka 9 kusafiri naye kwenda Dar es Salaam. Na kuanzia hapo historia ya Charles Martin Hilary ilibadilika na kuchukua mkondo mpya wa maisha jijini Dar es Salaam. Hivyo Charles Martin Hilary aliishi na mama yake mdogo aliyeitwa Lucy Ali na mumewe Charles Kisaka ambao wote ni marehemu, na waliishi kwanza Ilala Mchikichini na baadaye walihamia Kijitonyama Sinza. Charles Martin Hilary alianza elimu ya maandalizi, yani chekechea, katika skuli ya maandalizi Saateni mwaka 1963 na kisha skuli ya Haile Selassie Zanzibar kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1968 alipohama Zanzibar. Baadaye aliendelea na elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mchikichini, Ilala, Dar es Salaam kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1975. Na alisoma masomo ya sekondari kwenye shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim, Dar es Salaam kuanzia mwaka 1976 na kumaliza kidato cha 4 mwaka 1979. Kazi ya utangazaji. Tarehe 6 Juni mwaka 1980, Charles Martin Hilary aliajiriwa rasmi na Radio Tanzania Dar es Salaam. Alifanyia kazi zake Pugu Road, Dar es Salaam. Akiwa Radio Tanzania alipitia mafunzo mbalimbali ya utangazaji na alifanya kazi kwenye idara mbalimbali ambapo alionyesha umahiri na kipaji kikubwa cha utangazaji. Alifanya kazi hadi mwaka 1994 alipoacha kazi RTD. Alijiunga na Radio One Stereo iliyokuwa kampuni ya IPP. Aliendelea kufanya kazi hapo akiwa mtangazaji hadi mwaka 2003. Mwaka huo huo wa 2003 aliondoka Radio One Stereo na alijiunga na shirika la Deutsche Welle Cologne, Ujerumani, ambapo aliendelea kufanya kazi ya utangazaji katika idhaa ya Kiswahili. Alifanya kazi hiyo hadi mwaka 2005 alipomaliza mkataba wake na kurudi nchini Tanzania. Na mwaka 2006 alijiunga na shirika la utangazaji la BBC idhaa ya Kiswahili ambapo alifanya kazi hadi alipomaliza mkataba mwaka 2015. Mwaka huo alirudi tena nchini Tanzania na alijiunga na Azam TV ambapo alifanya kazi hadi mwaka 2021 alipostaafu rasmi utangazaji. Hivyo Charles Martin Hilary alifanya kazi ya utangazaji takriban miaka 41 mpaka alipostaafu. Maisha yake ya utotoni, Charles Martin Hilary aliishi pia na nyanya yake, bibi mzalia mama, aitwaye Lois Kaleza, ambaye ndiye aliyekuwa chanzo cha Charles Martin Hilary kuipenda tasnia ya habari na utangazaji. Bibi Lois Kaleza alikuwa mtu anayeipenda sana lugha ya Kiswahili na pia kila mara alimfundisha misamiati ya Kiswahili na matamshi yake, na mara kadhaa alimsikia akikosoa utamkaji wa maneno ya Kiswahili. Vile vile bibi yake huyo Charles Martin Hilary alikuwa mtu wa kufuatilia sana habari na kusoma magazeti, na alipopata matatizo ya macho kwa sababu ya uzee, alikuwa msikilizaji na mfuatiliaji mzuri sana wa redio.
Na hasa alisikiliza taarifa za habari na nakala za Radio Tanzania Dar es Salaam, Sauti ya Zanzibar na BBC. Kuna wakati Charles Martin Hilary aliigiza kutangaza mbele ya bibi yake ambaye alikuwa akimrekebisha matamshi. Basi kupitia bibi huyo ndio Charles Martin Hilary alivutiwa na utangazaji. Nafasi alizoshika serikalini. Mnamo tarehe 30 Disemba mwaka 2021, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi alimteua Charles Martin Hilary kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu, kazi ambayo aliendelea nayo, na baadaye tarehe 6 Februari mwaka 2023, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi alimteua Charles Martin Hilary kuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kazi aliyoendelea nayo hadi mauti ulipomfika.